Oi, oi, oi. Naitwa Mr. U hapa. Niko na PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe. Yes. Pamoja sana.
Chi, aha. Hajatulia tulia huyu demu mapepe mapepe. Bwana, wanta ngwendu ngwendulile mbunge mtarajiwa. Eti mtarajiwa, mtarajiwa. Ngwendu ngwendulile mbunge mtarajiwa. Bwana, naangalia PTV Tanzania. Heno heno kwa raha zangu.
Kalivaa hivyo alafu anaenda kuingia kwenye gari. Anaingia kwenye gari kama kijana huyu, kijana Makonde huyu. Unamuonaje Makonde huyu?
Unajua mimi ninachosikitika sana.
Unasikitika tena mzee wangu?
Nasikitika. Kwa sababu nasikitika binadamu wa leo anatumia nguvu nyingi sana. Anatumia akili nyingi sana kumwomba msamaha binadamu mwenzie. Kuliko kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu kwanza aliyemkosea na kumuumba. Umeelewa? Hii inanisikitisha kwa sababu Mwenyezi Mungu sio, yes, ni kweli kwamba amesema kwamba kama mtu amekukosea kwamba umtake msamaha yeye, sawa eh? Alafu ndio yeye naye pia anakusamehe. Lakini je, msamaha unaomuomba ulimkosea kwa haki au ulimkosea kwa batili? Unajua ingekuwa mke wake yule, mimi alichokifanya wala nisingeona, yani nisingeona issue. Yaani baada ya kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu kwamba ulifanya makosa kuzini na yule mtu, sasa akuongoze upate mke, uoe, utulie, ufanye mambo yako mengine, lakini unamuomba msamaha, unatumia pesa, unatumia nguvu nyingi. Wewe unaona iko sawa hii? Haiko sawa. Kwa hiyo mimi namsikitikia, naona utoto umekuwa mwingi.
Ni utoto ule.
Ule ni utoto, japokuwa ana umri si sasa hivi anaweza kafika labda miaka 20 na hivi au 30 na, lakini mimi nafikiri utoto kwa sababu unaweza ukawa na mwili mkubwa kama alivyo lakini akili ikawa hakuna. Ukawa na akili za kuvukia barabara tu na za kuimba nyimbo labda na za kufanya vitu vinginevyo. Lakini akili ya kukaa na kufikiri kwamba hili ninalofanya liko sahihi au haliko sahihi. Na kitu kingine labda watu wa kumshauri hakuna. Maana yake labda hata kwenye familia yake labda hakuna watu wanamshauri labda. Kwa sababu kuna mambo mengine hata familia inabidi lazima ingilie kati. Sio kwa sababu unawasaidia sana, familia unaisaidia sana, basi hata makosa yako unawafumbia macho. Wewe unabaki kuwa mtoto tu. Yule wazazi wake wote wawili wapo. Sidhani kama walikaa naye chini wakazungumza naye kwamba anachokifanya sio sahihi, inatakiwa sasa hivi upite huku.
Wewe wazazi wake wana makosa.
Naweza kusema hivyo japokuwa sina uhakika kama labda hawajawahi kukaa naye au waliwahi kukaa naye, lakini ndo mapenzi yamempofua. Kwa sababu yule ndugu yangu ametoka kusini. Sawa, yule Mmakonde, mimi Mdengereko Kirungi kama unavyosikia eh? Ehe, yule mimi mtani wangu yule. Lakini ninayosema haya ni ya ukweli, sio ya utani. Inawezekana na ushamba nao umekuwa mwingi. Amekutana na yule mdada wa mjini yule. Sawa. Amemzidi kila kitu, amemzidi umri, amemzidi kuja mjini, kaja yeye mapema yule kuliko yeye. Umeona? Ameanza kama bia alikunywa yule kabla ya yeye, kipindi yeye yuko Mbagala si yuko ndo anafanya machinga hiyo. Umeshanielewa eh? Ehe. Kwa sababu wakati Harmonize anaenda kufanya nani kwenye hii Bongo Star Search, Kajala tayari watu tunamfahamu, tunamuona kwenye runinga Miaka hiyo.
miaka hiyo.
Sawa bwana, tunamuona katika mambo ya maigizo maigizo haya. Yule bado hajajulikana na wala hatujui kama atakuja mtu anaitwa Harmonize, sawa? Kwa hiyo yule na maana ni mjanja kuliko huyu, na yule dada ameshaona hii fursa hii. Kwa hiyo na yule naye labda kuna washauri amekaa ambaye dogo huyo wewe mtingishe mtingishe afu chukua mambo kama kawaida maisha yaende.
Lakini kuna kitu gani ambacho unakiona, yani kwa mtazamo wako, unadhani Harmonize anang'ang'ania kitu gani kwa huyu mwanamama Kajala?
Ushamba wa mapenzi tu. Ushamba wa mapenzi.
Kwa hiyo
Mapenzi yana ujuzi. Sawa eh? Mapenzi yana ujuzi, na ukiwa mshamba katika mapenzi, sio mahaba, katika mapenzi.
Shamba.
Nazungumzia ukikutana na mwanamke mjanja, anachota akili yako yote, anaweka kwenye kile kipima joto chake, anachukua anabana pap, wewe biashara yako imekwisha. Kwa hiyo nafikiri dogo tayari Kwamba ameshakutana na yule, ameona ule mziki uliopigwa kwa yule dada, na yule dada kwa sababu alikuwa anajua mimi hapa nataka hela, nini nifanye? Basi keshamuumiza. Mapenzi hayana dawa kaka, hayana mganga. Nadhani mwenyewe unaona. Mambo kafanyiwa mangapi, yule dada alikasirika sana akaondoka. Jamaa yule naye akaona da. Sasa usitake kuniambia tangu alivyomwacha Kajala hajakutana na mwanamke yoyote yule.
Alioa mzungu?
Lakini kwa nini kashindwa? Kwamba kila akipiga kule akikumbuka huku nyuma anaona hapana, humu wote humu hata mambo yapo kule. Ndo tayari kashawekwa kwenye kipima joto tayari yule tap kashafungwa bap. Sio kwa uganga, kwa mapenzi tu.
We. Yupo ndani ya kipima joto.
Yuko ndani ya kipima joto, hawezi kuchomoka yule.
Anapumulia kwenye kipima joto.
Yaani da sio kupumulia gesi. Maana unaweza kusema pumulia gesi mwingine akashindwa kuelewa akajua ile la kupikia. Sasa mimi naona yule sio ile la hospitali, nadhani la kupikia. Mwisho wake ataungua tu.
We. Ndani ya kipima joto.
Ni hatari sana. Kijana unafikia hatua kama ile ni hatari sana.
Aliweka bango kubwa Kinondoni, bango kubwa, Kajala amevimba pale na yeye kavimba pale. Anasema wote ni upendo huo.
Upendo upo vile. Ndo upendo ule.
Upendo kuwekana mabango.
Ndo upendo ule sasa, lakini sio mapenzi yale. Ule ni upendo kweli, anasema kama anavyosema ni upendo, lakini upendo upo kwake yeye. Ana uhakika kwa mwanamke upendo upo? Au mwanamke ndo anafata dada wa mjini yule anafata maisha ili aende?
Mtonyo.
Mtonyo tu. Kwani yule anafanya biashara gani?
Kajala. Sidhani kama ana mishi mishi hapa.
Ndo jiulize mwenyewe kama hana biashara, hana kazi.
Anafanya movie lakini anafanya movie.
Movie ya kibongo nalipwa shilingi ngapi ndugu yangu? Sini moja nalipwa shilingi ngapi? Movie bongo bwana, hapa wanatuburudisha tu sisi.
Hakuna movie sasa hivi.
Hakuna movie bwana, wanajitahidi sana lakini ile sisi watazamaji, sisi ambao tunapokea ile bidhaa hatuwezi kuwalipa. Umenielewa? Wanafanya kweli movie na zinatufurahisha, lakini sisi wenyewe ambao walaji wenyewe hatuwezi kuwalipa.
Kwa hiyo Kajala akiigiza sasa hivi ukiangalia yani hunufaiki na chochote kabisa.
Kwa yale, kwa sababu akiigiza yeye anapewa zile wanasema script, sijui kwamba kuna vitu amepangiwa vile aviigize. Kwa hiyo anaigiza. Ujumbe mimi utanifikia vile kama ilivyotakiwa, na kwa sababu yeye ni msanii na anajua namna gani ya kufanya ili mimi ujumbe unifikie, utanifikia vile kama ulivyopangwa. Lakini nazungumzia kwamba yeye mafanikio yake katika ule kazi anayofanya hiyo ya uigizaji, hakuna.
Uigizaji.
Atalipwa shilingi ngapi ambayo inaweza kamtosha? Hiyo movie yenyewe shilingi ngapi inaingiza? Hizi za kibongo hizi? Hizi movie hata milioni 100 haiwezi kufika. Wasanii mko 35 mnagawana shilingi ngapi? Kuna gharama za production, si kuna gharama si za location, si kuna nini, kuna usafiri, kuna vitu chungu mzima, kuna kodi mule, kuna takataka gani? Kwa kweli wanajitahidi lakini haiwalipi kwa sababu sisi tunaipokea ile kitu hatuwe na uwezo wa kuwalipa. Kwa hiyo kule anazuga tu na kule ni kama kujitangaza ili biashara yake hii ya sehemu nyingine iende. Na ndio wanavyofanya watu wa Bongo Movie kwamba kule ni kama mimi nionekane mimi ni fulani, hata nikifungua kaduka kangu basi watu wajue kwamba ni watu wajae dukani kwangu waseme, hii nguo bwana, unaona hii? Hii bwana nimenunua kwa Mtitu hii bwana. Au vipi bwana? Hii nimenunua hii kwa Gabo sijui. Hii kwa Lei dukani kwa Lei bwana, mtu anaona yes, yes. Lakini kusema kwamba movie kama movie inamlipa yule ana shughuli ya kufanya.
Tuachane na hiyo. Harmonize amenunua ndinga kama 4 hivi. Zile ndinga zote ambazo Harmonize amenunua zote zinamtaka Kajala aweze kurejea kwenye himaya ya Konde Gang.
Alafu ndo maana nikwambia ukitaka kujua kama binadamu ana roho mbaya ndio hapo. Kanunua ndinga kama 4. Zile si V9 si ni vinini zile VX si vinini eh? Zile gharama yake kama milioni 400 na hivi na hela sijui.
Na zote zimeandikwa Kajala.
Ewa, umeona? Lakini watu wanaamini. Sawa eh? Watu wanaamini yule kanunua. Lakini huyu jamaa anataka kununua ndege, watu hawaamini kama anataka kununua ndege. Yaani wabongo bwana.
Mambo hayo.
Yaani ndio nikwambia ndo kuna roho mbaya. Tuache roho mbaya. Umeona? Tusiwe na roho mbaya, tusiwe na chuki. Mtu akifanya jambo lake mwacheni afanye jambo lake, ana uwezo nalo. Yule dogo ameshashindikana, wamwache tu. Watu wengine, mbona kuna wanamuziki wanafanya mambo yao naye anakwenda. Jux yupo anafanya vitu vyake vinakwenda. Unajua tatizo lake watu wanataka baada ya kufanya muziki ashindane, anataka kushindana na Diamond. Hilo tatizo linakuwa kubwa. Yule uwezo ukashindana na yeye.
Wewe ukiona yule huwezi kumfikia, angalia mziki wangu. Huu mziki naofanya mimi unanilipa? Kama unakulipa basi achana nayo mambo mengine ya masifa masifa kutaka kushindana na mtu. Jux mbona anafanya mziki wake na maisha anaenda na fedha anayo. Anashindana na Diamond na mwanamuziki mkubwa tu. AY mwanamuziki mkubwa sana. Collab alizozifanya wewe mwenyewe unazifahamu. Anataka kushindana na Diamond. Hawa wenginewe tatizo lao wanataka kushindana naye, na uwezo kushindana na mtu ambaye tayari ameshanyanyuliwa.
Harmonize harakati zote hizi ni mashindano.
Ni mashindano tu anamsumbua.
Kijana Makonde.
Makonde yule kutoka Mtwara huko rafiki yangu huko.
Anataka namba moja, yani awe namba moja kabisa.
Namba moja uwezi ukajipa wewe, namba moja wanakupa watu. Mungu mwenyewe akikupangia basi watu wanakuwa, yani wewe automatically tu unakuwa vile ulivyo.
Sawa. Unatamani kumuona Kajala anakubali ombi la Harmonize?
Yule mtoto anaweza akafa, bora mkubali tu. Amkubali tu, hakuna namna. Nenda dada Kajala aende tu akachukue mshiko pale. Tatizo liko wapi kwani? Waswahili wanakuambia maneno zungumzwa yakaisha na udugu kabaki pale pale. Na kwenye dharura mwiko uvunjwa. Kwa hiyo hii Kajala achukulie dharura tu. Asianze kufikiria yale leo si mtoto wake anaitwa nani yule, si alitaka Paula si alinifanya hivi nini?
Paula.
Ishakuwa dharura, ule mwiko uvunjwe tu. Arudi akamuokoe dogo yule. Anaanza kutembea uchi sasa hivi kwenye magari, anaanza kunani. Mwisho wake atapata ajali bure afe yule dogo.
Anatembea kifua wazi sasa hivi.
Utafikiri sasa wacheza mieleka sasa, soma bodi imepitiliza kwa ya mwanamuziki imekuwa ya mcheza mieleka.
Si tembo?
Sasa tembo nini bwana? Sasa tembo ndo ufanane na mwili wake. Angalia kazi unayofanya inafanana na mwili wako. Kila bodi unajua hata mtu wa fashion show za nani mavazi, kuna bodi inatakiwa isipungue isizidi hapo. Ikizidi inakuwa tatizo, ikipungua inakuwa tatizo. Hata hawa wanamuziki kuna bodi inatakiwa awe nayo, isizidi isipungue, huo fit, ukivaa nguo pendeze na nini, sawa eh? Na wale wacheza mieleka nao wana bodi zao. Sasa zile bodi za wacheza mieleka sizichukue yeye mwanamuziki. Tatizo hilo.
Huyu kijana kama anafeli hivi.
Anafeli sana. Alafu sasa tatizo lake anafeli kila kona. Kwenye mapenzi unafeli, kwenye mziki unafeli, hata kwenye mwili nao unakuja kufeli. Mwili na mwenyewe unautengeneza mwenyewe tu unavyotaka, na hela unayo, unautengeneza mwili unapitiliza na nini.
Mzee Kirungi.
Ndio mimi eh.
Mzee unaacha tu macheche yako hapa.
I say, vijana wa sasa hivi wana matatizo sana, hasa wanamuziki hawa wadogo wadogo. Shida sana I say. Shida sana.
Mke wangu, hebu mpe neno moja Harmonize, kijana kutoka Tandahimba Chitoholi huko.
Kwanza mimi nafurahi kwamba mwenyewe anajitukuza kwa ukabila wake. Kwa hilo kwanza mimi nimpongeze tu kwamba ajifiche Makonde.
Taspota, mambo vipi? Naitwa Bitoke, unaangalia PTVTanzania. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Jamani, unapita.